Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Leo tumepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara baada ya kuteuliwa Ally Mayai kwenye sekta ya michezo. Haji Manara akaona sio dhambi atie neno na ameandika pale akiposti picha ya video na akaandika caption ambayo inasema sio dhambi hata kidogo kuhamisha mtumishi au kumchukua mtu ambaye hayupo katika utumishi wa umma ambaye tunaamini anaweza kusaidia katika eneo fulani ili aje kusaidia taifa hili. Inawezekana mtumishi akawa eneo fulani, lakini tukaamini huyu akiletwa eneo lingine anaweza kuja kutufaa zaidi. Basi tutumie hiki kilichofanywa na waziri wetu wa michezo kumhamisha Ally Mayai kutoka sekta nyingine na kuja huku kwetu ili atuongezee jambo analolijali licha ya uzoefu wake kwenye utumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 15, lakini huyu ni mtu sahihi ambaye bila shaka yoyote tukimpa ushirikiano anaweza kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Anazo quality zote za kuongoza idara ya michezo nchini, ana maono makubwa, lakini ameishi football na sports kwa ujumla katika sehemu kubwa ya maisha yake. Mheshimiwa Waziri, umetutendea haki wanamichezo wa nchi hii, umetuletea mtu mwerevu na anayejua tunataka nini kwenye michezo ndani ya nchi hii. Tukimpa full support ya wadau, kisha serikali iendelee kujenga hii imani iliyotuonyesha kwake na kuhakikishia kuna hatua kubwa tutapiga. Kwangu hii ndiyo appointment iliyonisuuza zaidi kwenye michezo kushinda zote kwa miaka 10 nyuma. Ni mtawala, mwanamichezo mwenye haiba, mwerevu, msikivu, mjuzi, kisha ni mtu wa kisiasa. Kwa watu wa football tunaweza kusema tumelamba turufu. Binafsi namjua Mnyamwezi huyu vizuri kama rafiki, lakini kama legend wa football. Atairahisishia sana wizara kufikia malengo yake, na naamini matunda ya teuzi hii tutaanza kuiona hivi soon. Kila laheri kwako Kapteni Ally Mayai Tembele, tunakuamini sweeper wa taifa. Akamtagi pale Ally Mayai, Mohamed Mchengerwa, Dr. Abbas na akaitagi pia Wizara ya Sanaa. Kutokana na ujumbe huo wa Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram, wewe kwa upande wako unauonaje? Hebu nipe comment yako hapo chini, then fanya ku like na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na mimi naitwa Babu Ali the best, niko na Adam Almas kama kawa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Dodoma mjini Kisasa, mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri pale. Wana vifaa kama tiles, gypsum, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme na kadhalika. Watembelee leo kwa ajili ya muonekano wa nyumba yako na hata ofisi yako pia.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.